Sasa mheshimiwa, unachechemea chechemea hivi, utaweza hicho unachotuambia unaenda kukifanya? Nikaambia nitakiweza. Kaniambia pengine ungeweza kusubiri ili tukurekebishe zaidi. Nikawauliza, mnanirekebishaje? Wasaa itabidi tuvunje tena mfupa hapa juu kwenye paja na tuvunje mahali fulani karibu na goti, alafu kuwekee lile liantena lile. Niambia msiendelee, mimi narudi nyumbani, mimi nimepona. Mungu wetu ni mwema na tumshukuru Mungu kwa wema wake. Mungu wetu ni wa haki. Ndio maana kuna mahali pameandikwa haki huinua taifa, kwa sababu Mungu wetu ni wa haki. Sasa nimekuja katika utamaduni wa kawaida wa ujio kama huu, wanaoponea ponea, wanaopona chupuchupu kama mimi, huwa wakikanyaga udongo mara ya kwanza wa nchi yao, huwa wanapiga magoti na kubusu ardhi yao, ardhi ya nchi yao. Nilitamani na mimi nifanye hivyo, lakini hili goti halikunji, kwa hiyo siwezi tena kupiga magoti. Siku nikija kanisani, baba askofu, mkipiga magoti mkaniona nimesimama, msije mkasema huyu bwana vipi. Ni sehemu ya hiyo safari ya miaka 3. Siwezi tena kupiga magoti, mkono haunyooki vizuri na vitu kama hivi, lakini nimepona. Sasa naomba kabla sijaenda mbali sana nitambue hiki ambacho mara nyingi hatukisemi tunapozungumzia habari yangu. Wengi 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 mnafikiria hivi, no, huyu bwana huyu, hayo madhila aliyopitia, si ndivyo mnavyosema? Lakini naomba mfikirie wazazi wa Ben Saanane wanasemaje, au mjane wa Alphonce Mawazo, au wa diwani wetu Luena, au mjane wa Azory Gwanda, au wa yule mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kakonko, au wazazi wake Akwilina, wao wanasemaje? Mimi mzima, mimi na bahati, mimi nina bahati. Mwenyekiti, wewe una bahati, ni mzima. Na wengine wengi ambao tumepitishwa katika huu moto wa miaka 5 na bado tuna uwezo wa kusimama, sisi tuna bahati. Kwa hiyo tusikufuru sana. Tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu kwa wema wake, ametuweka hai. Ametuwezesha kusimama na kutoa ushuhuda. Ametuwezesha kuwaonyesha watu wote dunia nzima mambo ya Tanzania hii. Tumshukuru Mungu kwa hilo. Nitaka nianze na hilo. Sasa naomba vile vile nizungumze ya chama chetu. Tumepita, Baba Askofu amesema, tumepita katika bonde la uvuli wa mauti. Na Baba Askofu akanikumbusha maneno ya Nelson Mandela Ya tarehe 21 Septemba mwaka 1953, ilikuwa miaka 11 kabla hajafungwa maisha Robben, kisiwa cha Robben. Alizungumza kwenye mkutano mkuu wa chama cha ANC akiwa yeye amepigwa marufuku asikutane na watu zaidi ya watano, kwa hakuweza kwenda kwenye huo mkutano mkuu. Barua yake, hotuba yake ilisomwa kwa niaba yake na mtu mwingine. Miaka 11 kabla hajafungwa maisha alisema hivi: mnaweza mkaona kwamba hakuna njia rahisi ya kufikia ukombozi, na wengi wetu tutapita kwenye bonde la uvuli wa mauti tena na tena kabla hatujafikia kilele cha hicho tunachokitazamia. Ilikuwa miaka 11 kabla hajawekwa gerezani alikokaa kwa miaka 27.